Bwana, shughuli yetu imetamatika, lakini tuko na muhusika mkuu wa shughuli ambaye yeye ndio msimamizi mkuu wa shughuli wa rais wa serikali ya wanafunzi ya chuo cha Ardhi. Mheshimiwa, hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Shughuli ya taswira uliokuwa nayo kichwani na kilichofanyika hapa ni kina uhusiano kiasi gani?
Kiukweli binafsi Ardhi haijawahi kuacha kunishangaza. Kilichofanyika leo siku expect kabisa, na kulingana na maandalizi tuliyoyafanya na muda mchache tuliokuwa nao, pressure ya washiriki, lakini pia ukosefu wa wadau wengi wa kushika mkono na kadhalika. Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi kwamba pengine event yetu isingeenda kwa ukubwa ule ambao tumezoea, lakini nilichokiona ndio nimeamini ukubwa wa Chuo Kikuu Ardhi na ukubwa wa mashindano haya kwa upande wetu, kwa sababu sisi tumekuwa front line kuonyesha watu wengine njia. Sisi tumeshakuwa kwenye spotlight ya kutoa mpaka Miss Tanzania ambaye ametokea Ardhi University. Kwa hiyo kwenye engo hii naweza nikasema wazi kwamba we are the best. Kwa hiyo leo kilichofanyika nimekuwa so happy na natamani hii iwe inspirational kwa watu wengine ambao wataendelea kufuata na kufuata kufanya matamasha hayo kwa ukubwa zaidi ili kuongeza value kwenye fashion na urembo.
Tulikuwa na dakika nyingi sana za kutazama. Nipe dakika zako tatu ambazo kuvutia zaidi.
Nimevutiwa na vitu vingi. Kwanza watu wenyewe waliotokea, watu wameheshimu tukio, wamekuja kwa wingi, lakini pia kwenye stage nimefurahi sana kuona mavazi mbalimbali ikiwemo vazi la ubunifu, watu wamebuni mavazi mbalimbali, lakini confidence ya washiriki iliyokuwepo na commitment nzuri ya majaji imenifurahisha, imenifanya nijione kwamba watu wameheshimu tukio letu na wanaendelea kutusupport.
Tumetangaza zawadi nyingi, serikali ya wanafunzi, wadhamini na watu baadhi ambao wamejitokeza kutoa zawadi, lakini tuna zawadi moja ambayo lazima tuhakikishe tunaishikilia kama serikali ya wanafunzi, kuhakikisha kwamba hivi vipaji vinaenda mbali zaidi. Wewe kama rais unawaona wapi vijana wako na unaahidi nini labda kwenye kuwashika mkono?
Binafsi nimekuwa rais ambaye ninapenda kuona vijana ambao tuko nao wanakuwa na mchango kwenye jamii kupitia vipaji vyao, lakini pia kupitia ujuzi mbalimbali walionao. Kwa hiyo kwenye hili leo tumejifunza kwamba hatutakiwi kumunderestimate mtu. Kwa hiyo vijana walichokionyesha, nitakuwa ambassador namba moja kuhakikisha kwamba kukiportray kwa jamii kwamba ni kitu kizuri na ni kitu ambacho kinatakiwa kuungwa mkono na jamii nzima inayotuzunguka, hasa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niwapongeze na niseme tu wazi, serikali yangu hii itaendelea kusupport kama ambavyo imesupport tukio hili, ime show up, imewaonyesha kwamba wana kitu, itaendelea kuwashika mkono na kwa niaba ya pia mkuu wa chuo ni kitu ambacho amebariki na amesema lazima tukiunge mkono, na kila mwaka tutakuwa tunazidi kuongeza mambo tumepunguza.
Bwana, Ardhi tumeua hatujaua?
Tumeua, sasa nani mwingine brother?
Wengine
Tangulia, lakini sisi wamekuja kuona namna gani ambavyo haya matukio yanatakiwa yafanyike.
Wengine wajifunze nini kwetu?
Kikubwa jifunze discipline ya matukio, lakini pia discipline ya kujifunza kwa watu wengine. Nimeona kuna tatizo kidogo sana kwenye vyuo vingine, siwezi kuvitaja, lakini hawapendi kujifunza. Wana ile kuwa na vision kwamba sisi ni chuo kikubwa au chuo kina ukubwa kiasi fulani wa namba ya wanafunzi, lakini kwenye issues kama hizi unahitaji kuwa na watu ambao ni expertise, lakini pia uheshimu mawazo mbalimbali, shirikisha wadau, hata kama ni wadogo ni wakubwa. Kwa hiyo lazima ujifunze maarifa. Sisi tumejipa muda, tulijipa study hata ya kuwa watu wa mwisho kufanya. Wenzetu walifanya jana, lakini sisi tumefanya leo. Tulijipa study kwamba wengine wamefanya nini, tuongeze wapi. Kwa hiyo nafikiri watu wote wameona, Tanzania nzima imeona, Dar es Salaam University zote zimeona. Kwa hiyo nimshukuru Mungu kwamba tukio limeenda vizuri na niwapongeze wote wote, na niendelee kutoa support kwa wadau ambao wanapenda fashion, waunge mkono hii tasnia. Ni kitu kizuri. Mungu awabariki sana bro.
Tunashukuru.
Sawa sawa.